Jifunza kwa habari ya chanzo cha kutojibiwa maombi yako kwa wakati. Chanzo cha kutojibiwa maombi yako kwa wakati. Sasa kabla ya kuendelea, jambo la kwanza ambalo nitakalo ulifahamu, kila mmoja huwa anaomba na kila anayeomba lengo lake hasa kabisa ajibiwe na Mungu, na kila mmoja huwa anapeleka mahitaji yake kwa Mungu, lakini lengo la kupeleka mahitaji yake kwa Mungu ili yapokelewe na hatimaye ajibiwe, ili kila jambo likae vizuri. Lakini kabla mambo mengine pia nikuonyeshe nini hasa maana ya maombi. Kabla sijakuonyesha chanzo cha kutojibiwa maombi yako, lazima nikuonyeshe kwanza maombi ni nini. Tunapozungumza kwa habari ya maombi, maombi ni njia ya mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, maana yake hiyo ni njia ya mawasiliano kati yako wewe au kati yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo maombi ni njia ya mawasiliano kati yangu na Mungu. Lakini jambo lingine la pili, maombi ni njia ya kupeleka mahitaji yako kwa Mungu. Nina mahitaji mimi kwa habari ya kazi, nina mahitaji mimi kwa habari ya biashara, nina mahitaji mimi kwa habari ya hatima yangu, kwa habari ya chochote ninachokifanya. Kwa hiyo maombi ni njia ya wewe kupeleka mahitaji yako kwa Mungu ili ya kwamba uweze kujibiwa. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 7 na 8, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, na naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Lakini Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, maana kila aombaye anapewa. Kwa hiyo kusudi la Mungu siku zote, mimi na wewe tukiomba chochote kwa Mungu tupewe. Maana Mungu anasema kila anayeomba anapokea toka kwa Mungu. Sasa nini maana yangu? Maana yangu kwamba leo nataka tujifunze jambo hili, sababu gani ambazo zinasababisha tunaomba atujibii kwa wakati, wakati Mungu amesema kwenye kitabu cha Filipi anasema msijisumbue kwa neno lolote, katika kila neno kwa kusali, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo ina maana tunapoomba haja zetu zinajulikana kwa Mungu. Haja za kazi yako zinajulikana kwa Mungu. Haja za biashara yako zinajulikana kwa Mungu. Haja za familia yako zinajulikana kwa Mungu. Haja za moyo wako zinajulikana kwa Mungu saa pale tu unapoomba. Lakini kwenye kitabu pia cha Ufunuo sura ya 8 na ule mstari wa 3 na wa 4, Mungu anasema wako malaika ambao wanachukua maombi ya watakatifu wanayapeleka mbele ya kiti cha enzi. Kwa nini wanapeleka mbele ya kiti cha enzi? Ili ya kwamba yaweze kujibiwa. Na hiyo ndio sababu kila aliyeomba kwenye kitabu cha neno alijibiwa. Hakuna aliyeomba kwenye kitabu cha neno ambaye hakujibiwa. Kila mmoja alijibiwa. Ndio maana na leo nataka nikuonyeshe mifano michache wale walioomba kwenye kitabu cha neno na wakajibiwa. Wa kwanza kabisa anaitwa Hana. Hana alikuwa hana mtoto, tumbo lake limefungwa, lakini alipoenda kuomba mbele za Mungu, Mungu akampatia mtoto. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 anasema usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemuomba. Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako uliomuomba. Sema naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha akarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kwa hiyo Hana alikuwa hana mtoto, lakini alipoomba kwa Mungu, hasa wakati ulipowadia, Mungu alimkumbuka Hana na Hana akazaa mtoto ambaye anaitwa Samueli. Mfano mwingine wa pili kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5, tunaenda kusoma mwenyewe. Kuna mtumishi mwingine anaitwa Zakaria pamoja na Elizabeth, na wenyewe pia walikuwa wazee, walikuwa hawana mtoto.
Walikuwa wakiomba siku zote, wakiomba mara kwa mara, lakini siku moja malaika Bwana akamtokea Zekaria akamwambia, haja zako zimesikika mbele za Mungu. Kwa hiyo akapata mtoto Zekaria na Elizabeti wakamwita jina lake Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kila aliyeomba kwenye kitabu cha neno alijibiwa. Kwenye kitabu cha Zaburi 6:9 tunamwona Daudi. Daudi naye aliomba mbele za Mungu akajibiwa, na akasema Daudi alipigana vita nyingi sana na zote alishinda. Kwa nini alishinda? Kwa sababu alikaa katika maombi, alidumu katika maombi na Mungu akamsikia, Mungu akampa ile haja ya ndani ya moyo wake. Mwingine kwenye kitabu cha Danieli 9:3 mpaka 23 na Danieli 6:10. Danieli aliomba kwa hata alipopita kwenye changamoto za namna fulani za kuingizwa kwenye tundu la simba, Danieli alishinda. Kwa nini alishinda? Kwa sababu alisimama mbele za Mungu akaomba. Wakazuia, akasema hakuna mtu kuomba, atakayeomba ataingizwa kwenye tanuri la moto, kwenye tundu la simba. Lakini Danieli akasema haiwezekani niache kuomba, akaomba na Mungu aliyemwomba akamsaidia. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba kila aliyeomba kwenye kitabu cha neno alijibiwa. Mwingine ni Nehemia kwenye kitabu cha Nehemia 1:11. Nehemia alisikia habari ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, na yeye ni ndugu zake anakaa Yerusalemu, akaomba mbele za Mungu apate kibali cha kwenda kujenga ule ukuta wa Yerusalemu. Akazungusha ukuta wa Yerusalemu nzima pamoja na malango yake ndani ya siku 52 akawa amemaliza. Lakini kwa nini? Kwa sababu alianza na maombi. Kwa sababu aliomba, alijibiwa na Mungu. Mwingine ambaye aliomba na akajibiwa ni Raheli. Raheli naye aliomba kwa Mungu, naye alikuwa hana mtoto, lakini alipoomba kwa Mungu, Mungu akamsikia akampatia mtoto. Sawa sana kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22. Kwa hiyo Raheli naye akaomba mbele za Mungu na Mungu akamsikia na akamjibu haja ya ndani ya moyo wake. Lingine pia Eliya naye aliomba mbele za Mungu kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Watu walikuwa wanafanya mambo mabaya. Eliya akasimama akaomba mbele za Mungu akasema anafunga mvua miaka 3.5. Na neno linasema kwenye kitabu cha Yakobo 5:17 ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha miaka 3.5. Na alipoomba tena kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 ile 41 mpaka 44, alipoomba tena mvua ikanyesha. Sasa nini maana ya kuonyesha mambo yote na kuonyesha ili ya kwamba ujue ya kwamba kila aliyeomba kwenye kitabu cha neno la Mungu alijibiwa, na kusudi la Mungu kila aombaye apewe, kila abishaye afunguliwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa sisi sote. Lakini sasa kwa nini hao walijibiwa na kwa nini sisi hatujibiwi kwa wakati? Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe chanzo cha maombi yako kutojibiwa kwa wakati, na ukilifahamu vyanzo hivi basi utaenda kuomba sasa na Mungu atakuinua zaidi na zaidi kwa utukufu wa jina lake. Sasa chanzo cha kutojibiwa maombi, chanzo cha kwanza kabisa ni kukosa ufahamu. Kila anayeomba, kile unachokiomba, je, unajua Mungu kasema nini kwa habari ya hicho? Huo ndio ufahamu tunaozungumzia. Kwa cha kwanza kinachosababisha maombi yetu yasijibiwe au maombi yako yasijibiwe ni kwa sababu ya kukosa ufahamu katika kile unachokiomba. Je, mimi naomba kwa habari ya kazi, naomba kwa habari ya biashara, naomba kwa habari ya familia, naomba kwa habari ya kuoa, naomba kwa habari ya kuolewa. Je, Mungu amesema nini katika kile ambacho mimi ninakiomba? Huo ndio ufahamu ambao tunauzungumzia hapa sasa hivi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 7. Asa nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao udhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Asa basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Asa ninyi mkiwa katika kusali, katika kuomba, msipayuke payuke kama mataifa. Kwa nini? Kwa sababu mataifa wanajua kwamba Mungu anawasikia kwa maneno yao mengi. Asa lakini ninyi msifanane na hao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka mimi na wewe tuombe tukiwa na ufahamu, tukijua kabisa tunaomba jambo hili ili jambo hili litokee, na tunajua kwamba Mungu amesema nini kwa habari ya hilo jambo. Kwenye kitabu cha Danieli pia ile sura ya 10 na ule mstari wa 12. Asa ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza Ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa tangu siku ile ulipotia moyo wako ufahamu. Kwa hiyo Danieli alipotia moyo wake ufahamu, ina maana alikaa kwanza akafikiri, mimi nataka kuomba kwa habari ya kitu fulani, mimi nataka kuomba kwa habari ya hili. Akakaa chini akajiuliza, Mungu amesema nini kwa habari ya jambo hili? Akatia moyo wake ufahamu, kwa maana kile anachokiomba alijua Mungu anasema nini kwa habari ya hicho. Akatia moyo wake ufahamu. Malaika akamwambia, tangu siku ile moyo wako ulipotia ufahamu ukaomba, asa Mungu alisikia, na mimi nikaja kwa ajili ya yale maneno ambayo ni Mungu aliyasikia. Kwa hiyo nini maana yangu kwamba unapokwenda kuomba siku zote mbele za Mungu, lazima ujue Mungu amesema nini kwa habari ya kile ambacho unakiomba. Kwa hiyo hatujibiwi au maombi mengi hayajibiwi kwa sababu mtu anaenda tu kuomba tu mbele za Mungu, lakini hajui Mungu amesema nini kwa habari ya kile ambacho anakiomba. Kwa hiyo ukiwa huna neno, ina maana huwezi kujibiwa na Mungu mpaka utie moyo wako ufahamu, mpaka utie moyo wako ufahamu, utie moyo wako neno kwa habari ya kile ambacho unakiomba. Kwa mfano mdaka nikupe mifano michache. Kwa mfano nikupe mifano hii michache. Unataka faida kwenye biashara. Kwa mfano kwenye kitabu cha Methali 14:23 asa, kwa maana kila kazi ina faida. Kwa ukienda mbele za Mungu kwa ufahamu huo, kwamba naenda kuomba kwa habari ya biashara yangu, na Mungu umesema kwamba kila kazi ina faida, na mimi nataka faida kwenye biashara, ukainua hilo neno la Mungu ukaliweka ndani yako, ukaomba, Mungu lazima akujibu. Lakini ukienda tu mbele za Mungu kuomba na hujui Mungu amesema nini kwa habari ya kile unachokiomba, hauwezi kupokea kitu chochote. Kwa Mungu akupe neema ya kutafuta ufahamu katika kile ambacho unakiomba. Kwa mfano mwingine, labda magonjwa, nasumbuliwa na magonjwa, labda pressure, cancer, malaria, magonjwa mengine yote. Unaenda mbele za Mungu unataka kwenda kuomba. Je, Mungu amesema nini kwa habari ya uponyaji? Ukijua Mungu amesema nini kwa habari ya uponyaji, kwa mfano kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 103 na ule mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote na akuponya magonjwa yako yote. Kwa ukienda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, wewe umesema umenisamee maovu yangu yote na unaniponya magonjwa yangu yote, na ukaomba sasa kwa habari ya uponyaji katika kile ambacho Mungu amekisema, lazima upokee uponyaji wako na lazima uponye. Kwa mfano kwa habari ya ulinzi kwenye kitabu cha Zaburi 91 na ule mstari wa 11, Mungu anasema kwamba anakuagizia malaika zake wakulinde. Kwenda mbele za Mungu nina ufahamu huo kwamba Mungu amesema ananiagizia malaika zake wanilinde kila mahali ninapokwenda. Kwa nasimama na neno hilo nikiomba kwa habari ya ulinzi, kwa habari labda ya kupata mume au mke. Sio lengo hishi, sio kuomba tu kama Mungu nahitaji nipate mume, nahitaji nipate mke. Mungu amesema nini? Kwa ukienda kwa mfano kwenye kitabu cha Isaya 34 na ule mstari wa 16 anasema hapata kuwa na mtu yoyote atakayekosa kuwa na mwenzake. Ina maana Mungu kumbe amesema hakuna yoyote atakayekosa kuwa na mwenzi wake, hakuna yoyote atakayekosa kuwa na mume, hamna yoyote atakayekosa kuwa na mke. Kwa ukienda mbele za Mungu unalisimamisha hilo neno kwamba Mungu wewe umesema hivi, Mungu wewe umesema hivi, Mungu wewe umesema hivi, na Mungu lazima akuinue. Na kwa nini tunaenda kwa neno? Kwa sababu Mungu anachoangalia, aangalii maneno mengi unayoyaomba. Mungu anachoangalia, anaangalia katika yale yote uliyoyaomba wewe, Mungu amesema nini? Yaani katika kile unachokiomba wewe, ukitamka maneno 1000, Mungu anaangalia katika yale maneno 1000, la kwangu ambalo mimi nimelisema ni lipi? Kwa sababu Mungu anakamatwa kwa neno. Ndio maana akasema kwenye kitabu kile cha Isaya 55:8 mpaka 11 ya kwamba neno langu halitanirudia bure, lazima liyatende mapenzi ya Mungu. Unaona, kwa hiyo lazima ukae ufikiri, ujue kabisa kwamba nahitaji kitu fulani. Mungu anaangalia neno. Nahitaji kwa habari ya ulinzi, nahitaji kwa habari ya kufuta mabaya. Kwa mfano, nahitaji kufuta mabaya kwenye maisha yako. Kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 91 mstari wa 10 anasema mabaya hayatakupata wewe. Kwa hiyo ukisimama kuomba kufuta mabaya kwa habari ya familia yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya biashara yako, wala wanakuwekea mitego kwenye biashara yako, unaambia Mungu, wewe umesema wazi ya kwamba mabaya hayatanikuta mimi. Nainua familia yangu, nainua kazi yangu, nainua biashara yangu. Haya mabaya yote yaliyokusudiwa na waovu kwenye maisha yangu ninayafuta sawa sawa na kile ulichokisema. Mungu anasikia, anasema huyu ametamka kile ambacho mimi nimekisema. Kwa hiyo Mungu anatenda kwa sababu Neno lake ndilo anaoliangalia katika kile ambacho mimi na wewe tunamuomba. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa ya kwa nini maombi yetu hayajibiwi ni kwa sababu ya kukosa ufahamu katika kile ambacho tunakiomba kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima utambue, lazima ufahamu kwamba unakwenda kuomba, lazima uombe ukiwa unaufahamu. Hilo la kwanza. La pili, jambo la pili linasababisha maombi yako yasijibiwe ni kukosa imani. Kukosa imani kunasababisha maombi yako yasijibiwe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni maana ya mambo ambayo hayaonekani, hayapo, lakini mimi naamini ya kwamba hii yapo. Na nasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Sasa nini inatokea kwamba mtu anaenda mbele za Mungu kuomba, lakini hana imani kwamba anapokea kile anachokiomba. Sasa Mungu tunayemuomba, Mungu ni roho, na tunaomba katika ulimwengu wa roho ili mambo mazuri yaweze kutokea. Kwa hiyo anayekosa imani au ukikosa imani, maana unapoomba unakuta hamna kitu kinachotokea. Mwingine unakuta anaomba leo kwa habari ya hiki, anaomba kesho kwa habari ya hiki, anaomba kesho kutwa kwa habari ya hiki. Maana anaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akiona hili jambo halijatokea anabadili. Yaani kwa mfano ameomba kwa habari ya kazi, ameomba siku ya kwanza kwa habari ya kazi, siku ya pili kwa habari ya kazi, siku ya tatu kwa habari ya kazi, anaenda kutafuta kazi anakosa, anabadilisha. Asa Mungu, unaona kama kazi siwezi kupata tu, mimi naona ngoja nianze kuomba kwa habari ya kwa ajili ya kufanya biashara. Ataomba siku ya kwanza kwa habari ya biashara, ataomba siku ya pili kwa habari ya biashara, ataona bado hajapata mtaji. Ataona tena, ase Mungu, naona kama mtaji nayo imekuwa ngumu kupata, ngoja nikatafute kibarua cha kulima. Ataenda atakosa, atabadilisha tena maombi mengine. Hivi kwa nini? Kwa sababu ana imani. Mwenye imani anang'ang'ana na jambo lile mpaka limetokea. Sasa kama ukikosa imani, maanake nini? Maanake kwamba kile ambacho Mungu amekusudia hawezi kupata. Na ukiomba siku moja, siku mbili, unaona kwamba imeshindikana. Na ukishaona tayari imeshindikana, ina maana tayari basi hakuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea. Kwa hiyo lazima uwe na imani. Wazee wetu wakina Ibrahimu walikuwa na imani. Fikiri miaka 100 hana mtoto, lakini Mungu anakuja kumtokea, anapata mtoto wa ahadi. Nini maana yake? Maana yake kwamba imani ni mkono unaochukua vitu vyako katika ulimwengu wa roho na kuvileta katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo ukikosa imani, maana yake vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho vinapotea, hauwezi kuvipokea. Na yote aliyokosa imani ni rahisi sana kukata tamaa. Ataomba ina ile atakata tamaa, atazimia moyo. Kwa nini? Kwa sababu hana imani. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kinasababisha maombi yako asijibiwe ni kwa sababu ya kukosa imani. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo lingine la tatu kinachosababisha maombi yako yasijibiwe ni kuto kung'ang'ania. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema ombeni siku zote bila kukoma, ombeni siku zote bila kuacha, ombeni siku zote bila kukata tamaa. Yakobo kwenye kitabu kile cha Mwanzo 32 na mstari wa 24 alimng'ang'ania yule malaika, alipambana malaika usiku kucha, lakini ikafika majira akang'ang'ana kabisa. Akamwambia yule malaika, malaika akamwambia bwana niache niende. Yule malaika alipomwambia niache niende, Yakobo akamwambia siwezi kukuacha, sikuachi mpaka utakaponibariki. Kwa hiyo kitu gani kinasababisha maombi yako asijibiwe? Kwa sababu umekosa kung'ang'ania mbele za Mungu. Kwa hiyo kuanzia sasa anza kung'ang'ania kwa Mungu katika kile ambacho unakiomba. Kwa habari ya kazi ng'ang'ania, kwa habari ya biashara ng'ang'ania, kwa habari ya watoto ng'ang'ania, kwa habari ya hatima yako ng'ang'ania, kwa habari ya kile unachokiomba ng'ang'ania, ili ya kwamba uweze kukipokea. Ni ile nguvu ya kutosamehe. Kutosamehe kunasababisha maombi yako kutojibiwa kwa Mungu. Kusamehe ni lango la Mungu kuja kwako. Kwa hiyo wale ambao wamekosa ule moyo wa kusamehe na kuachilia, ina maana wanazuia lango la Mungu kwenda kwao, wanazuia lango la Mungu kupokea maombi yao ya mioyo yao, nafsi zao na roho zao. Lakini pia kusamehe ni kutengeneza moyo wako, nafsi yako na roho yako mbele za Mungu. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Asa, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ina maana kusamehe, kumbe unaposamehe wale waliokosea, unafungua lango la Mungu naye kukusamehe makosa ambayo na wewe pia umeyafanya. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio malaika, kuna mambo unakosea, lakini pia na wewe kuna mambo ambayo wanakukosea. Kwa hiyo lazima usimame na kusamehe yoyote aliyokosea.
Iwe ndugu samehe, iwe baba samehe, iwe mama samehe, iwe yote samehe. Kwa nini? Kwa sababu kusamehe kunafungua lango la wewe kupokea toka kwa Mungu. Kwenye kitabu cha Mathayo 18:21, nikusomee kitabu cha Mathayo 18 na ule mstari 21. Asa kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambia hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa maana kusamehe hakuna kikomo. Wewe unatakiwa usamehe kila itwapo leo, usamehe kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kusamehe hakuna idadi. Kwa pale unaposamehe, maana yake kwamba unapokea kile ambacho unakihitaji, unafungua lango la kupokea kile ambacho unakihitaji. Lakini unaposamehe na Mungu naye pia anakusamehe. Kwenye kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, asa akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Wengi wameshikilia vitu ndani ya mioyo yao, wameshikilia watu ndani ya mioyo yao, na kwa sababu wameshikilia watu ndani ya mioyo yao, wanafunga lango la Mungu kwenda kwao. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao imechafuka. Mungu amesema heri wenye moyo safi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mwenye moyo safi maana yake ni yule aliyesamehe ndani ya moyo wake na kuachilia moja kwa moja. Kwa hiyo pale unaposamehe unakula mema ya nchi. Mungu akubariki sana. Kama huja subscribe, subscribe. Kama una maswali, una maoni, unahitaji maombi, andika ombi lako hapo kwenye hiyo namba, na Mungu akubariki sana.